Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu ya mwisho niliyoizungumza katika mimbar hii nilizungumzia neema ya matatizo. Leo tutazungumzia neema ya stara. Ndugu zangu Waislamu, neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha mimi na wewe ni neema ya sisi kuwa ni Waislamu. Hakuna neema kubwa zaidi ya hiyo. Mimi na wewe bila Uislamu ni sifuri, ni zero, hakuna kitu. Lakini mimi na wewe kuwa na Uislamu, hiyo ndo neema iliyokuwa kubwa kuliko neema yoyote nyingine. Ndugu zangu, wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema baada ya neema ya Uislamu, neema ya pili kubwa sana ambayo mimi na wewe tunayo ni neema ya stara, ni neema ya kusitirika. Na hiyo ndio maudhui ya khutba yetu ya leo insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, tumeamua kuzungumzia neema hii na maudhui hii kwa sababu ni ukweli kwamba wengi miongoni mwetu ima hatufahamu neema hiyo au hatuipi uzito unaostahiki. Tunaishi ndani ya neema ya stara, lakini hatuipi uzito unaostahiki kwamba hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa mimi na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, hivi hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirishia vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, wa asbagha alaikum ni'amahu, na akawasambazieni juu yenu neema zake, dhahiratan wa batina, neema zilizokuwa nje zinazoonekana na neema za batin za ndani ambazo hazionekani au hazidhihiriki. Wanachuoni wa Kiislamu walivyotafsiri aina hizi mbili za neema, wakasema neematan dhahira ni zile ambazo zinaonekana, afya, mavazi, riziki, na neematan batina ni zile ambazo unazifahamu wewe ndani ya nafsi yako. Sasa ili kuweza kuvuta ufahamu, naomba mniwie radhi nitoe mfano ufuatao. Vuta fikra zako. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angetuvua wote tuliomo humu msikitini nguo zetu sasa hivi, kila mtu akabaki kama alivyozaliwa na mama yake, hali ingekuwaje? Sidhani kama kuna mtu angebaki humu, ingekuwa ni zahma kubwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametustiri kwa neematan dhahira, neema ya nje. Lakini mimi na wewe tunahisi kwamba ni ujanja wetu, lakini Allah ndio ametustiri. Sasa vuta fikra hivyo hivyo, kama ingekuwa mimi na wewe madhambi tunayoyafanya, kila ukifanya tu dhambi unawekewa alama ya dhambi uliyofanya, na kila mtu anaona alama ile, hali ingekuwaje? Vuta fikra nyingine, kama ingekuwa madhambi tunayoyafanya yanatoa harufu mbaya katika miili yetu, ni nani angeweza kukaa na mwenzake kwa harufu mbaya atakayekuwa nayo? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametustiri. Mshairi anasema ahsana Allahu bina, Mwenyezi Mungu ametufanyia wema mkubwa. Anna alkhataya la tafuhu, madhambi hayatoi harufu mbaya. Fa idha almasturu minna, kile ambacho kimestiriwa ndani yetu, baina thawbaihi fadhuhun, baina ya mwili wa mwanadamu ni fedheha tupu.
Anachokusudia mshairi hapa ni kwamba Allah ametufanyia wema mkubwa sana, kwamba umestirika kwanza kwa mavazi, ne'matan dhahira, lakini umestirika kwa madhambi ambayo mimi na wewe tunayafanya, lakini saa nyingine hakuna anayeyajua zaidi yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu anakuona ni mtu mwema, mtu mzuri, lakini ndani ya nafsi yako kuna madhambi mengi umeyafanya. Kwa hiyo mshairi anasema Allah ametufanyia wema kwa kutustiri kwa neema hii ya stara. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa utulivu, saa nyingine tunaishi kwa majivuno kwamba tunafanya mambo mazuri. Hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea stara, ametusitiri, si kwa ujanja wetu, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema hii ya kutusitiri yale madhaifu ambayo mimi na wewe tunayo. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na neema hii ya stara, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akakataza katika jamii watu kufanyiana tajassus, kutaka kujua madhaifu na aibu ambazo anazo mwenzako katika Uislamu ni haramu, haifai. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni na dhana nyingi. Inna ba'dha dhanni ithmun, kwa sababu hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Lakini Allah akaendelea akasema, wala tajassasu, wala msipelelezane, wala msifanyiane ujasusi, kutaka kujua ya madhambi ya mwenzako ni yepi, ili uweze kumfedhehesha. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema mimi nimemstiri, usitafute aibu za mwingine uweze kuzitoa katika jamii. Hilo ni jambo la haramu. Kwa sababu gani? Tunaishi wote ndani ya stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ukiwa unatafuta aibu za mwingine kwa ajili ya kumfedhehesha, mshairi anasema kumbuka, lisanuka la tadhkuru bihi aurata mri'in, ulimi wako usitaji aibu ya mtu mwingine. Fakulluka auratun walinnasi alsunin, wewe mwili wako wote ni madhambi tu, ni aibu tu, na watu wanazo ndimi kama ambavyo wewe unao ulimi. Wa ainuka in badat ilaika muatiban, na jicho lako likiona jambo ambalo sio sahihi, fadaaha, liache. Wa qul ya ainu linnasi ayuni, sema ewe jicho, watu vile vile wana macho wa kuniangalia mimi. Usitafute aibu zilizostirika kwa watu wengine kwa lengo za kuzifahamu na kuzitoa, unakwenda kinyume na maagizo na maamrisho na hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jamii. Allah amejalia stara, watu wote waishi ndani ya stara yake. Mtu anafanya madhambi ni yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna haki ya kuijua, kuitafuta ili uweze kuitoa nje kwa ajili ya kumfedhehesha. Hizo sio akhlaqi za Muislamu. Na anasema Fadl ibn Ayyad, almu'min yastur wa yansah, Muislam ni yule ambaye anamsitiri Muislamu mwenzake, lakini anamnasihi Muislamu mwenzake anapoona amekosea. Anamsitiri na anamnasihi, huyu ni Muislamu. Walfajir yahtuk wa yuayyir, ama mtu muovu ni yule ambaye anatoboa siri, anaeneza siri na anadhalilisha kutokana na siri zile. Hii ni aina mbili ya watu. Huyu salafi anaizungumzia kwamba ima uwe mu'min umnasihi mwenzako na umstiri aibu zake, au uwe fajir ambaye kazi yako ni kueneza siri za watu wengine na kuaibisha watu wengine. Na anasema Imam Hasan al-Basri, man ayyara akhahu bidhanbin taba minhu, yoyote yule atakayemfedhehesha ndugu yake kwa dhambi ambayo yule mtu ameshaitubia, lam yamut hatta yabtalihi Allahu bihi, hatokufa mtu huyu mpaka Allah ampe mtihani wa kufanya dhambi ile ile ambaye alimfedhehesha ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, neemati satr, neema ya kustirika ni neema ambayo mimi na wewe tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tuwasitiri ndugu zetu Waislamu. Hakuna asiyekuwa na makosa, hakuna asiyekuwa na aibu, hakuna asiyekuwa na madhaifu. Umeyagundua, umeyaona, msitiri, mnasihi.
Usiyaeneze kwa watu, kwa sababu utakuwa umekwenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mtu atakayemstiri Muislamu mwenzake kwa aibu aliyokuwa nayo, Allah atamstiri hapa duniani na atamstiri kesho akhira. Bali ni kosa, ndugu zangu Waislamu, kutoa aibu za kwako mwenyewe. Wacha kutoa aibu za mwingine, za kwako mwenyewe. Allah amekustiri, umefanya makosa yako unayafahamu, halafu unaamka asubuhi unayahadithia kwa sababu yoyote ile itakavyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha jambo hilo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikaripia katika hadithi zake nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ummati muafa, umma wangu wote watakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kudhihirisha madhambi yao. Wa inna min almujahara an ya'mala ar-rajulu bil-laili amalan, katika kudhihirisha ni mtu kufanya jambo fulani usiku, thumma yusbih, kisha akaamka asubuhi, waqad satarahu Allahu alayhi, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alimsitiri kwa lile jambo alilofanya. Fayaqul, akasema, ya fulan, ewe fulani, amiltu albariha kadha wa kadha, jana nilifanya hivi nikafanya hivi. Mambo ya aibu ambayo yule mtu hayafahamu, anamuhadithia mwingine, jana nimefanya kadha wa kadha. Waqad bata yasturuhu rabbah, amelala hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemstiri. Wa yusbih yakshifu sitra Allahi anhu, lakini asubuhi ameamka anaondosha stara ya Mwenyezi Mungu kwa kuzungumzia madhambi ambayo yeye mwenyewe kayafanya. Kwa hili limekatazwa ndugu zangu Waislamu, na lina ushahidi ndani ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisa cha Ma'iz ibn Malik al-Aslami, huyu ni sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma'iz alifanya kosa la zinaa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kutafuta fatwa. Kienda kwa Abubakar akamwelezea. Abubakar akamwambia, stur nafsak, tub ila Allah, jistiri, tubia kwa Mwenyezi Mungu, simwambie mtu mwingine. Umemwambia mtu mwingine, sasa sijamwambia. Tubu kwa Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu akusamehe. Akatafuta fatwa kwa watu wengine, akaenda kwa rafiki yake mpenzi kabisa ambaye anaitwa Hazal. Hazal akamwambia, shekhe, hapo huwezi kusamehewa mpaka uende ukamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukua rai ya rafiki yake wa mwisho, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, zanait, nimefanya zinaa. Mtume akashtuka sana, akamfukuza kama vile mtu ambaye tahira, yani hebu ondoka hapa. Akaja siku ya pili akamwambia, hebu mnuseni huyu bwana amekunywa pombe au kitu gani kinamsumbua? Akasema, hapana ya Rasulullah, mtu mzima hanywi pombe, huyu tunamfahamu. Akaja siku ya tatu, Mtume anampa nafasi tu, akamwambia labda sio zina, labda ulimgusa, labda ulifanya hivi, labda ulifanya hivi. Akamwambia, la ya Rasulullah, mimi naelewa, nimeifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua maswahaba zake akamwambia, haya, mwende mkamwadhibu, pigwa mawe mpaka afe. Baada ya kupigwa mawe, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia yule rafiki yake alompa ushauri, akamwambia, ya Hazzal, lau satartahu biridaik lakana khairan lak, lau ungemstiri ndugu yako na aibu yake, usingemwambia aje kwetu, ingekuwa ni bora kwako. Ulichokifanya ni makosa. Huu ni ushahidi ndugu zangu kwamba kila mtu anafanya madhambi, lakini hakuna uhalali wewe wa kwenda kuzungumzia madhambi yako kwa shekhe au sio kwa nani ukatoa siri zako zote. Allah amekustiri, zistiri. Tubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usijifedheheshe, usiondoe stara ya Mwenyezi Mungu kwako, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Ndugu zangu Waislamu, kisa maarufu cha sitr kinazungumzwa katika Banu Israil, kimetajwa na Imamu Ibn Qudama katika kitabu cha Tawabin. Katika zama za Musa alayhi salam kulikuwa kuna ukame, hamna mvua, kama ambavyo sasa hivi tunalalamika hakuna mvua. Watu wakamwendea Musa alayhi salam wakamwambia, ya kalima Allah, ewe unayezungumza na Mwenyezi Mungu, tuombee kwa Mwenyezi Mungu, wanyama wanakufa, watoto wanateseka, wazee wanateseka, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu tupate mvua, hali ni mbaya. Wakatoka watu 70,000 katika uwanja kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala awateremshie mvua.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni, jua linazidi kuwa kali, ukame unazidi kuwa mkali. Musa akamnong'oneza Mwenyezi Mungu kwa siri, ya Allah, usinifedheheshe, watu wangu wananiomba na mimi nakuomba, tuteremshie mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, katika kundi la watu 70,000 kuna mtu mmoja miaka 40 ananiasi kwa mfululizo bila kuleta tauba, bila kunikumbuka. Huyo ndio sababu ya kuzuiwa mvua. Musa akapanda juu ya kilima akatangaza kwamba kuna mtu anamwasi Mwenyezi Mungu kwa makusudi kwa miaka 40, kila aina ya masia anaifanya. Kama yupo ndani ya kundi tunamwomba atoke, kwa sababu yeye ndiyo sababu ya kunyimwa mvua. Hakuna aliyotoka. Yule bwana kila akijiangalia anajiona kwamba ni yeye tu, miaka 40 ni yeye tu, na dhamira yake ya kumwasi Mwenyezi Mungu ni yeye tu. Akaona pale atafedheheka, akainama kwenye shuka yake akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, nimekuasi miaka 40, naomba nistiri nisifedheheke. Baada ya kuzungumza hayo maneno tu, mvua ikateremka. Sasa Musa anamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatujaona mtu ametoka, lakini umetuletea mvua. Kamwambia yule mtu ametubia kwangu. Kamwambia Allah, naomba nimfahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nimemsitiri miaka 40 akinifanyia madhambi, unataka leo nimfedheheshe wakati ametubu kwangu na anafanya mambo ya kheri? Hii ndio stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, na sisi tunatakiwa tuwe na stara baina yetu sisi wenyewe ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutustiri. Ndugu zangu Waislamu, kisa cha mwisho, kisa cha ajabu cha stara, lakini kimetokea katika zama tulizo nazo. Mmoja katika wanachuoni wakubwa sana wa Sham, Syria, ameelezea katika kitabu chake. Yeye ni imamu wa msikiti mkubwa uliopo Damascus. Kaoteshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwendea na akamwambia, ya imam, ya khatib, mwambie jirani yako atakuwa rafiki yangu peponi. Akamtajia na jina la rafiki yake. Ni bwana mmoja ana duka la mikate. Yule imamu akadharau, kwa maana ya kusahau, akaona kwamba labda ni ndoto tu. Ikamwijia tena mara ya pili. Ilivyokuja mara ya tatu akasema hapana, hapa lazima kuna kitu. Akamwendea jirani yake bwana muuza mikate, akamwambia, ya akhi, mimi na habari njema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla sijakuambia niambie kuna siri gani baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ili nikufahamishe. Yule bwana akakataa kabisa. Yule bwana akasema, kama utaniambia nami sitakwambia. Akamwambia, hii ni siri ambayo sikupenda kuitoa, kwamba mimi nilioa mke wangu na nilivyoingia naye kwenye harusi, ametoka katika familia ya heshima, lakini nimemkuta ni mjamzito wa miezi 5. Ilikuwa ni haki yangu kumwacha, kudai haki yangu, kumshtaki, kumfedhehesha, lakini yule mke wangu akaniomba nimsitiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimfanyie sitara. Na mimi nikaona nimsitiri kwa sababu kila binadamu ni mwenye kufanya makosa. Lakini pamoja na kumstiri, lazima atajifungua kabla ya muda na watu wataelewa. Tafanya nini sasa? Kawa ni mtihani mkubwa. Lakini wakapata mbinu. Alipojifungua tu yule mwanamke, yule muuza mikate akamchukua yule mtoto, akamfunika funika na manguo, akaenda naye mpaka msikitini ambaye yule shekhi ndio anaswalisha. Akangojea imekimiwa, sio kawaida yake kuchelewa, lakini siku hiyo akachelewa. Imamu ameanza kusoma, ndio akarudi akamweka mtoto katikati ya msikiti, halafu akaenda kuunganisha safu. Kwa sababu kachelewa, rakaa moja akamalizia, kumaliza nakuta watu wamezunguka mtoto, katoka wapi, kani kamtupa. Akauliza kuna nini hapa? Kaambia kuna mtoto tumemwokota huyu msudani kamleta. Oh, mashaallah. Mimi naomba nimchukue nikamlee. Kaambia umefanya jambo la kheri shekhe, mchukue bwana. Kwa hiyo akakabidhiwa mtoto wa mke wake mbele ya kadamnasi ya watu. Akampeleka sasa, nikamleta nyumbani, Mtoto ambaye mke wangu anamlea ni mtoto wake wa kumzaa, lakini jamii yote ya nje inaelewa kwamba ni mtoto ambaye mimi nilimchukua kwa ajili ya kumtunza. Nimefanya hivyo kwa ajili ya kumsitiri mke wangu. Ndio Imamu akasema, basi kutokana na hayo uliyoyafanya, nimeoteshwa mara tatu, nimejiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiniambia, mwambie jirani yako ana rafiquhu fil janna, mimi nitakuwa naye rafiki, atakuwa pembeni yangu peponi. Ndugu zangu Waislamu, sote tunaishi katika neema ya sitri. Stara sio ujanja wetu. Unaweza ukajisifu, unafanya makosa, unafanya madhambi, hakuna anayejua, kwa sababu mimi mwerevu sana, naweza kuficha mambo yangu sana. Allah akitaka atakufedhehesha katika kadamnasi ya watu, lakini Mwenyezi Mungu hapendi. Na daiman tumuombe Mwenyezi Mungu sitri. Daiman katika dua zetu usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu stara. Tunaishi katika neema ya stara. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim.